Up to Jerusalem. After this, there was a feast of the Jew, and Jesus went up to Jerusalem. And now there at Jerusalem, by the sheep market pool, which is called in Hebrew tank Bethesda, having 5 porches. And in this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of water. Verse 4. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. Wacha nisome Kiswahili mstari wa pili. Huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa 3. Na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemuke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatipua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutipuliwa akapona ugonjwa uliokuwa umempata. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya andiko lako. Jitukuze na ukayatende mema kwa sababu unaweza. Hawa ni watoto wako Bwana, unajua mahitaji ya mioyo yao. Ujumbe huu ambao uliwapa watoto wako, waje ulete uponyaji, afya na matumaini. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Biblia inazungumza kuhusu a pool by the name Bethesda. Now, this pool served only one purpose. That in times malaika alikuwa anakuja anaingia katika ile pool, na ilikuwa imewekwa katika Yerusalemu. So kulikuwa na kipindi ambayo malaika alikuwa anakuja kuingia katika ile pool na kuyatipua yale maji. Sasa mahali pale kulikuwa na miujiza ilikuwa inatendeka, na watu wengi walikuwa wamelazwa pale, wagonjwa, viwete, vipofu, visiwi, na watu wa shida zote walilazwa pale. Na watu hawa walikuwa wanangoja tu ile siku malaika ataingia atipue yale maji. Sasa muujiza ilikuwa inapata mtu mmoja tu ambaye anaingia wa kwanza wakati ile maji imetipuliwa. Bwana asifiwe sana. Muujiza ilikuwa inapata mtu mmoja tu katika hii birika, wa kwanza kuingia katika maji yakiwa yametipuliwa, wa kwanza tu kuingia. Unajua haikuwa inajulikana malaika alikuwa anakuja wakati gani. Na ndio maana hata maandiko yanatuambia sisi tuwe wenye kukesha na kuomba, maana hatujui siku wala saa. So malaika akiingia ile maji ameyatipua, yule anaingia pale ndani wa kwanza, ugonjwa wote alikuwa nao inapona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapo watu walikuwa wamelazwa wengi, wanakaa wanangoja, lakini siku ndio haikujulikana. So ilikuwa inahitajika bidii yako wakati malaika ameshuka. Bwana asifiwe sana. Hata nyakati tunaishi leo.
Leo hii baraka kuipata ni bidii yako, vile ambavyo utachangamkia kazi ya Mungu na kusimama katika pengo, baraka utaipata tu, muujiza utapata tu. Miracles are there. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inazungumzia mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumzia mtu mmoja. Mwambie jirani, mazoea.
Mazoea.
Rudia tena, mwambie tena, mazoea.
Mazoea.
Mtingize kidogo analala, mwamshe, mazoea. Mwambie mazoea ni mbaya.
Mazoea ni mbaya.
Mazoea inaweza ua.
Mazoea inaweza ua.
Mazoea inaweza kukunyima baraka hata muujiza yako. Biblia inasema mstari wa 5, and a certain man was there which had an infirmity for 38 years. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Uliza jirani tena polepole, wewe una miaka ngapi? Mwambie kuna mtu alienda pool ya Bethesda. Imagine utasema. Uliza tena, tuanze tena vizuri. Uliza jirani, una miaka ngapi? Kabla hajajibu, mwambie kuna mtu alienda kutafuta uponyaji kwa pool ya Bethesda. Na akakaa hapo 38 years. Muulize, wewe umekaa kwa hii kanisa miaka ngapi? Kwa nini unalalamika mapema? Bwana asifiwe sana. Mtu alienda kutafuta uponyaji amekaa 38 good years. Kuna wengi hapo hawajafika 38 years. Wale ambao wamepita 38 years hapa ni wachache, pengine watano. Sisi wote chini. Am I lying? Am I lying? Yaani inamaanisha kabla uzaliwe kuna mtu alikuwa anangoja uponyaji kabla uzaliwe. Mwambie jirani, wewe umekuwa hapa hii ni miezi kidogo tu, hii ni mwezi wa tatu, wa nne, wa tano. Vumilia. Maji yatachemuka. Mwambie. Itatipuliwa na muujiza itapatikana. Bwana asifiwe sana. So huyu alikuwa hapo for 38 years waiting for the waters, malaika aingie atipue apate uponyaji. Lakini kuna kitu moja inaitwa mazoea, ilimnyima muujiza. Unajua kuna maisha unaweza ishi, kuna hali unaweza pitia mpaka hiyo hali ukaikumbatia ikawa part of you. Acha nirudie. Nasema hivi, kuna maisha unaweza ishi, kuna hali unaweza pitia mpaka ikakusumbua, hiyo hali ukaikubali ikawa part of your life. That is not part of you. Mimi nimekuja kuondoa hiyo. Leo inatoka, ipende isipende, it must leave you. You are a child of God, you must be blessed. Bwana asifiwe sana. So any hindrance that is standing against you today, tunaiondoa in Jesus name. Unaweza kuniuliza swali, na pastor, wewe unaongea kuhusu mazoea na huyu mtu alikuwa ameenda kukaa hapo anangoja uponyaji. Mazoea ni ya kitu gani? Angalia mstari wa 6. Now, what happened ni kwamba one time Jesus himself went to the pool. He never sent the angel ambaye alikuwa akienda. He went there himself, Jesus himself. Bwana asifiwe sana. So people were waiting for the angel to come, but that day the angel did not come. The master came, Jesus himself. Now, when Jesus came, when Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in In that case, he said unto him, "Wilt thou be made whole?" Bwana asifiwe sana. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Je, wataka kuwa mzima?" Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Jesus came and went direct to this person. He never went to seek any other person. May Jesus, may God come to you direct today in the name of Jesus.
Amen.
He came direct to the man and they asked a question. Having known that he has been there for that long, alikuwa amejua. So that day was the day of his deliverance. And that is why the master came direct to him. Akamuuliza swali ambaye ni mzuri. Je, unataka kupona? It was very simple. Muulize jirani, unataka kupona? Watu wengi hawana shida ya kupona. Wacha nikupe swali mzuri, muulize. Muulize, unataka pesa? Bwana asifiwe sana. That is the problem affecting many. Hata si uponyaji, si mambo mengine, shida ni doo. Mwambie jirani doo. Mwambie jirani doo. Hiyo ndio problem. Sasa muulize, unataka doo? Doo iko. Bwana asifiwe sana. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, "Unataka kuwa mzima?" Sasa angalia jibu la mazoea ni hili. The impotent man answered him, "Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I'm coming, another steppeth down before me." Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia kwa birika maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Mwambie jirani, sina mtu. Unaweza fanya biashara yoyote, sina mtu wa kunipea pesa. Tukiwa kule nyumbani, before we came to Nairobi, hata church, there was a certain lady, akimiss kukuja church, ukimpigia simu, "Kwa nini haukuja church?" "Sikuwa na mtu wa kunipitia." Bwana asifiwe sana. Sasa yeye vile alilelewa, alilelewa ya kwamba lazima apiti. Yake imeisha. Nafasi yake ikifika, mwingine ameipata, anaiona na macho na hawezi ipata. Sasa huyu akakaa hapo 38 years. So ilikuwa haamuki tena. So unaona vile anamwambia Yesu, "Bwana, mimi sina mtu. Ningekuwa na mtu ambaye ananibeba akiniweka hapa,
ningekuwa nishapona nimeenda.
Lakini kila wakati hata nikijaribu tu kuinuka, mkono tu peke yake, mtu mwingine kwa maji tumbuli.
Sasa mimi nabaki na.
Siku ile ingine tena, nikiamka kidogo, tumbuli, ako pale.
So mimi niko hapa.
My problem,
sina mtu.
Did Jesus ask about somebody to help this man? Did Jesus ask, "Do you have anybody to assist you?" Aliuliza hivyo? What was the question? Do you want to be made whole?
Hebu nisome hiyo tena.
Turudi nyuma kidogo. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, "Wilt thou be made whole?"
That was the question.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Je, wataka kuwa mzima?"
The answer was very simple. Yes. Isn't it so?
Sana. The answer was very simple. Yes, ndio, nataka kupona. Hiyo tu ndio ilikuwa jibu. Sasa huyu anaanza story. Unajua Bwana, unajua nimekaa hapa 38 years, unajua sina mtu, unajua kila wakati nikiinua kichwa, unajua. Mwambie jirani unajua.
Unajua.
Mwambie mimi sijui. Wewe endelea kujua. Lakini mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Yule mgonjwa akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia hapa. Now, Jesus looked at this person na akasema, oh, what a confused man. Akawa amemhurumia sana. Naomba Mungu atuhurumie siku ya leo na atende jambo jipya maishani mwetu. Tumechoka na hiyo hali, tumelala pale kwa muda mwingi sana. Umesumbuka, madeni uko nayo mingi sana. Mungu akuondoe kwa hizo madeni. Mungu akuondoe kwa hizo madeni zote. Kutembea. Njia zote zimefungwa. Kabla hujalala, message lipa deni. Hujaamuka, simu ndio hiyo, lipa deni. Mwingine akasema hii siku hautafanya kazi na hiyo simu yako. Sasa akaanza ikifika mwisho, ikifika mwisho, ikifika. Mungu atakukomboa. Mungu atakutoa hapo. Najua umesumbuka sana mpaka unataka kupatia jina madeni. Najua watu wako wazuri sana kubaptize watu na majina. Ni rahisi. Madeni. Anaitwa nani? Madeni. Madeni yako wapi? Ndio yeye anakuja. Unaona? Anakuja kukopa. Kama ile story niliwaambianga Embakasi, tukiwa tumekuja tukiwa wageni miaka ya nyuma. Tulikuwa tunapenda kukopa kwa bucha moja. Wakati mwingine tunanunua kanyama kakwota. Kwa naenda na huyu. Sasa hiyo siku moja nikaenda hapo. Huyu alikuwa na watu wengi sana anakata katia nyama. So aliponiona hapo, "Oh, pastor, umekuja? Kale kakwota." I felt so bad. Unafikiri nilienda huko tena siku nyingine? Niliishia hapo. I felt so bad. Tena naambia yule wa kukata, katia pastor kale kakwota, ataleta pesa kesho. Na watu wamejaa hapo. Unafikiria ukatae, lakini washakata. Unafanya, unabeba, lakini ukilipa sirudi hapa tena. That's what we did. Maisha mabaya. Bwana asifiwe sana. Amen. May God help us. Atuondoe kwa hizo aibu. Siku moja nikawa nimekopa mboga kwa mama mwingine pande ile. So siku ile sikutaka kupita hapo because alikuwa anasumbua sana, huwezi pita, anadai vibaya. Sasa nimekuwa mjanja, nimepita njia ingine. So kufika kwa ile njia kwa kona, ndio huyu nakutana naye ametoka sokoni. Oh, siku hizi napitia huku. Sorry, nilikuwa naona tu mtu hapa, nipitie kwanza. Lakini kwa naelewa. Maisha mabaya. Unanipata vizuri? Mungu anaenda kutuondoa kwa hali za aibu kama hizo today. Najua kuna watu wamepita katika changamoto za namna hiyo. Kuna watu wamepitia shida na dhiki za namna hiyo. Lakini Mungu wetu ni wa huruma. Alimuuliza huyu, "Je, wataka kuwa mzima?" Hata mambo zake, unajua, unajua, unajua. Verse number 8, which is very powerful. What does it say? Jesus said unto him, "Rise up, take thy bed and walk." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako, uende." Now to this point, this man realized, I'm not speaking to a normal person. This man realized, I'm not speaking to a common person.
Wakati ule kama sisi tena ungeanza issues zingine. Don't you know that I'm lame? Don't you know that I can't walk? Don't you know that I need help? Ingekuwa sisi tungeanza hizo, kwa sababu ushazoea kulala hapo, ushazoea kutembea na hiyo hali, ushazoea na ile majina. So when something new is about to happen, you cannot understand. So unakuwa mtu wa kawaida. So at this point, wakati huyu aligundua kwamba the person I'm speaking to is a person of a difference, hakumuuliza swali lingine. Alimwambia, do you want to be made whole? Excuses. Now, simama, jitwike godoro lako na uende. Verse 9, the last one. Tunapoenda kuomba. And immediately the man was made whole. And he took up his bed and walked. And on the second day was the Sabbath. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake, akaenda, nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali umepitia nyingi sana katika maisha, imekusumbua, imekuudhi mpaka sasa kidogo nakubaliana nayo. Nitafanya aje? Na hii ndiyo hali yangu. Nitafanya nini? Na hii kitu imenisumbua for a long time. Nitaenda wapi? Na hata nikienda huko shida yangu ni hii. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anaiondoa hiyo shida today. Once for all. It will never come back to you. When this man realized that the person he was speaking to was not a common man, he was made whole. When you realize that this is your visitation day, unapona. When you realize that God is speaking to you directly, unapona. When you realize that you are in his presence for a purpose, atakutendea. That's why huwa nasema usikuje mbele ya Mungu bila sababu, ukuje na matarajio. Sasa ikiwa umekuja bila tarajio, atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu akukumbuke na Mungu akutendee. Huenda sijui shida yako na huenda sijui tatizo lako ni lipi. La huyu lilichukua miaka 38. Na unajua Biblia haituelezi alienda hapo akiwa na miaka ngapi. Sasa amekaa hapo ya zote, si ashazeeka. Si hiyo hali ameona ni ya kawaida. So hii maisha inakuanga hivyo. Haikuangi hivyo. Hautazeeka na hiyo hali. Hautazeeka na hiyo kusumbuka. Hautazeeka na hiyo uchumi mbaya. Mungu anaenda kuleta mabadiliko. Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo. Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo. Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo. Uliinua wengi Baba, unainua siku ya leo. Ulibariki wengi Baba, unabariki siku ya leo.